Kamishina wa Sensa ya Watu na Makazi ya mwaka 2012, Management ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, mwakilishi kutoka Benki ya Dunia, Madam Betty. Leo hii Ofisi ya Taifa ya Takwimu inapenda kutangaza rasmi pato la taifa kwa kipindi cha robo ya tatu ya mwaka 2015, yaani kipindi cha kuanzia Julai hadi Septemba mwaka 2015. Napenda nianze kwa kusema kwamba kwa mujibu wa sheria ya takwimu namba 9 ya mwaka 2015, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ina jukumu la kukusanya, kuchambua na kusambaza takwimu rasmi za kiuchumi, kijamii na mazingira ambazo huisaidia serikali na umma kwa ujumla katika kupanga maendeleo bora ya wananchi wake. Kutangaza kwa takwimu za pato la taifa kwa robo ya tatu ya mwaka jana 2015, hili ni hitajio. Sio kwamba tunakurupuka tu kutoka ofisini na kuja kukaa na vyombo vya habari, la hasha. Hebu niseme pato la taifa ni nini kwanza. Kwa tafsiri, pato la taifa ni thamani ya bidhaa na huduma zilizozalishwa nchini katika kipindi husika. Kipindi kinaweza kikawa robo ya mwaka, kipindi kinaweza kikawa nusu ya mwaka, na kinaweza kikawa mwaka mzima kama ambavyo tumekuwa tunafanya. Hali ya pato la taifa ilivyokuwa katika kipindi cha Julai Septemba mwaka 2015. Pato la taifa katika kipindi hicho cha Julai Septemba mwaka 2015 limeendelea kukua kwa kasi ya asilimia 6.3 ikilinganishwa na kasi ya asilimia 5.4 katika kipindi kama hicho cha Julai Septemba mwaka 2014. Ukuaji huu wa asilimia 6.3 kwa kipindi cha Julai Septemba mwaka 2015 kwa mwananchi wa kawaida ni kwamba serikali imeendelea kutoa fursa kwa wananchi wake katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Kwa mfano, serikali imeendelea kutoa huduma za umeme, imeendelea kutoa huduma za maji kwa wananchi, imeendelea kutoa huduma za afya kwa wananchi kwa kipindi husika. Kwa sababu pato hili lisingekuwa kwa asilimia 6.3, ina maana serikali isingeweza kuendesha shughuli za kiuchumi kwa wananchi wake. Kwa hiyo limetoa fursa kwa serikali kuendelea kuendesha shughuli za uchumi katika nchi ya Tanzania. Hiyo ndio maana yake tu kwa tafsiri ya kawaida. Pamoja na pato la taifa kwa kipindi cha Julai Septemba 2015, tumeangalia kiashiria kingine cha uchumi jumla ambacho tumekuwa tunakizungumza sana sisi wa Tanzania: mauzo nje ya nchi kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2015. Hali ya mauzo nje ya nchi ikoje? Ilikuwaje katika kipindi kile cha Julai Septemba 2015? Ninapenda kusema kwamba takwimu za mauzo nje ya nchi kwa kipindi cha Julai Septemba 2015, mauzo haya yameongezeka kwa asilimia 3.3. Mauzo nje ya nchi kwa kipindi cha Julai Septemba 2015 yameendelea kuongezeka kwa asilimia 3.3. Na bidhaa na huduma zilizochangia kuongezeka kwa asilimia 3.3 kwa kipindi cha Julai Septemba 2015 ni pamoja na mauzo ya dhahabu nje ya nchi, almasi, tanzanite na madini mengine, na mazao yale tunasema mazao asilia, mahindi, Mpunga, vitunguu. Kwa maana hiyo, soko letu la Afrika Mashariki lina manufaa kwa nchi yetu. Tumeongeza mauzo nje ya nchi, na huu ndio uchumi tunaoutaka sisi wa Tanzania. Kwa mantiki hiyo, tunasema balance of payment ni takwimu ambazo tunashirikiana na Benki Kuu ya Tanzania. Uingizaji wa bidhaa nchini kwa kipindi cha Julai Septemba 2015 na chenyewe kimepungua kwa asilimia 0.58. Kwa maana nyingine tunasema importation nchini imepungua kwa kipindi hicho cha Julai Septemba 2015. Hii ni dalili nzuri sana katika uchumi unaokua kwamba tumeongeza mauzo nje kwa asilimia 3.3, tumepunguza kuingiza bidhaa na huduma nchini hapa kwa asilimia 0.58. Kwa hiyo wataalamu wa uchumi, hii ni ishara nzuri sana kwa uchumi unaokua nchi yoyote duniani. Na kwa kasi tulio nayo kwa sasa kwa serikali ya awamu ya 5 ni kwamba hali hii itaendelea kuwa nzuri zaidi. Sasa tuangalie, tunyambanue sasa shughuli za kiuchumi zilizokuwa kwa asilimia kubwa kuliko nyingine. Ndugu waandishi wa habari, kama tunavyofahamu, kwa kipindi cha Julai mwaka jana hadi Septemba, shughuli za kiuchumi ambazo zilikuwa kwa kasi kubwa zaidi ya asilimia 10 ni pamoja na ujenzi. Ujenzi uliendelea kukua kwa asilimia 17.6. Sisi wenyewe ni mashahidi hapa. Julai Septemba mwaka jana tulishuhudia mabarabara yalivyokuwa yanajengwa, madaraja, majumba makubwa yanajengwa, shirika letu la nyumba linavyojenga majumba. Yote haya yamechangia katika kukua kwa asilimia 17.6. Ikifuatiwa na shughuli za kiuchumi za uchimbaji madini na kokoto ambao nao umeendelea kukua kwa asilimia 8.0. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu dhahabu imeendelea kupata soko kubwa katika soko la dunia, almasi na madini mengine. Shughuli ya uchukuzi na uhifadhi na yenyewe imeendelea kukua kwa asilimia 10.6. Sasa shughuli nyingine za kiuchumi ambazo zimeendelea kukua kwa kasi ya chini ya asilimia 3 ni pamoja na uzalishaji wa mazao ya kilimo. Katika kipindi hicho cha Julai Septemba, wote tutakumbuka hapa kabisa, mazao ya kilimo yameendelea kukua kwa asilimia 2.6 ikilinganishwa na asilimia 3.1 kipindi kama hicho mwaka 2014. Na hii ilitokana na kasi ndogo ya uzalishaji wa mazao ya chakula. Zao kama mahindi. Uzalishaji wa mahindi kwa kipindi cha Julai Septemba mwaka 2015 tuliweza kuzalisha tani 2,148,000 ukilinganisha na tani 2,092,000 kipindi kama hicho mwaka 2014. Na hii inatokana na hali kwamba wote ni mashahidi tu, ile mikoa ambayo inazalisha zaidi mahindi, mpunga kadhalika, mvua haikuwa ya kutosha. Na ndio maana sasa serikali yetu najielekeza kule. Tumia sasa kilimo cha kisasa, tutumie eneo dogo ambalo linatoa tija. Ndio maana kasi ya uzalishaji wa mazao imepungua kidogo kutoka asilimia 2.6 mwaka jana 2015 Julai Septemba kwenda asilimia 3.1 ya Julai Septemba ya mwaka 2014. Sekta yetu ya mifugo. Sekta ya mifugo nayo imeendelea kukua kwa kasi inayoridhisha.
Imekuwa kwa asilimia 3.4 kwa robo ya tatu ya mwaka 2015 ikilinganishwa na asilimia 2.1 katika kipindi kama hicho mwaka 2014. Hii ni ishara nzuri tu kwa maana ya kwamba ongezeko hili la kutoka asilimia 3.4 kwenda asilimia 2.1 ni kutokana na sera nzuri za kuboresha mifugo yetu ambayo sasa wizara husika inaendelea kufanya na uboreshaji wa ukusanyaji wa takwimu za mifugo katika wizara na sekta husika. Madini nimeshasema kwamba imeendelea kukua vizuri kutoka asilimia 8.0 mwaka 2015 katika kipindi cha Julai Septemba ukilinganisha na asilimia 5.2 ya mwaka 2014 kwa kipindi cha Julai Septemba 2014. Na hii kama nilivyosema imechangiwa zaidi na uuzaji wa almasi, uuzaji wa dhahabu nje ya nchi kwa kipindi cha Julai Septemba 2015. Tumeweza kuzalisha dhahabu tani 10,137, 10,315 kwa kipindi cha Julai Septemba 2015 ukilinganisha na tani 10,137 kwa kipindi kama hicho mwaka 2014. Na kama tunavyofahamu, dhahabu katika kundi la madini linachangia kwa asilimia 89. Kwa hiyo dhahabu ikiyumba kidogo tu, mchango wa shughuli hii ya kiuchumi na yenyewe itashuka. Kumbe imekwenda vizuri. Uzalishaji bidhaa viwandani. Ndugu waandishi wa habari na wenzangu, shughuli ya uzalishaji viwandani na yenyewe imeendelea kukua kwa kasi ndogo. Imekuwa kwa asilimia 3.6 katika kipindi cha robo ya tatu ya mwaka 2015 ikilinganishwa na kasi ya asilimia 6.3 kipindi kama hicho mwaka 2014. Na wote ni mashahidi. Shughuli za uzalishaji viwandani imepungua kidogo, na ni kwa sababu ya uzalishaji wa bidhaa za vyakula, uzalishaji wa vinywaji na bidhaa za tumbaku. Shughuli hizi kasi ya uzalishaji ilipungua na mchango wake katika shughuli za kiuchumi za viwanda ndio kubwa. Kwa hiyo ukipunguza kidogo tu inaifanya shughuli za kiuchumi na yenyewe kupungua. Sasa tuangalie ukuaji wa shughuli za fedha na bima. Hapa tunachoangalia, tunaangalia zile deposit, uwekaji wa fedha katika mabenki, bima, mifuko na kadhalika, mikopo inayotolewa na benki zetu na kadhalika. Sasa takwimu zinaonyesha nini kwa kipindi cha Julai Septemba 2015 katika shughuli hii muhimu sana ya fedha na bima? Inaonyesha kwamba katika kipindi cha Julai Septemba 2015 shughuli za kiuchumi za fedha na bima zimeendelea kukua kwa kasi ya asilimia 6.6 ikilinganishwa na asilimia 9.4 kipindi kama hicho cha mwaka 2014. Na hii ni kwa sababu ya kasi ndogo ya uwekaji wa akiba katika benki zetu, tunasema deposit na mikopo. Nitazungumza shughuli ya mwisho kwa sababu shughuli ziko nyingi. Shughuli za uendeshaji serikali na ulinzi, na takwimu zake hizi tunazikusanya. Sasa katika robo ya tatu ya mwaka 2015 ilionyesha nini kuhusu uendeshaji wa serikali na ulinzi? Kama nilivyosema, shughuli ya uendeshaji serikali na ulinzi inahusisha shughuli za kutunga na kutafsiri sheria, ukusanyaji wa kodi, ulinzi na usalama wa taifa. Hizi ndio takwimu ambazo tulizokusanya. Sasa shughuli hizi zimeendelea kukua kwa kasi kubwa katika kipindi cha Julai Septemba mwaka 2015.
Shughuli hii imekuwa kwa asilimia 10.6 katika kipindi hicho cha Julai Septemba 2015 mwaka 2015 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 10 kipindi kama hicho mwaka 2014. Tutakubaliana kabisa kwamba wakati ule ulikuwa ni wakati wa kampeni. Kwa hiyo serikali iliwekeza sana katika ulinzi wa taifa, ulinzi wa wananchi wake. Kwa hiyo ndio maana sekta hii imeendelea kukua kwa kasi hiyo. Shughuli nyingine za kiuchumi zilizobakia, kama nilivyokwisha kusema, zimeendelea kukua kwa chini ya asilimia 3, na mtapewa makabrasha ambayo kwa wale ambao ni watafiti wataweza kwenda kuziangalia zaidi. Sasa tuangalie pato la taifa kwa baadhi ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kipindi cha Julai Septemba 2015. Wao wanakwendaje katika pato la taifa la nchi hizo? Nitaanza na nchi ya Kenya. Pato la taifa la Kenya limeendelea kukua kwa kasi ya asilimia 5.8 kwa kipindi cha Julai Septemba mwaka 2015 ikilinganishwa na kasi ya asilimia 5.2 ya mwaka 2014 kwa upande wa nchi ya Kenya. Kwa nchi ya Rwanda, pato la taifa kwa kipindi kama hicho cha Julai Septemba 2015 limeendelea kukua kwa asilimia 6.1 mwaka 2015 ikilinganishwa na kasi ya asilimia 8.0 mwaka 2014. Kwa nchi ya Uganda, Burundi, ofisi ya takwimu ya Tanzania Zanzibar wanaendelea na ukokotoaji wa takwimu hizi. Zitakapokuwa tayari, basi tutaziweka kwenye tovuti ili muweze kuendelea kuangalia ulinganisho huo. Kabla sijahitimisha, ninaomba nizungumze kwa ujumla. Jumla ya thamani ya pato la taifa kwa bei za miaka husika katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Septemba 2015 ni shilingi trilioni 71.7. Ukijumlisha Januari, Februari, Machi, kota ya kwanza, ukaenda kota ya pili, kota ya tatu, ni trilioni 71.7 ambayo ni ongezeko la asilimia 6.9 kwa kipindi cha Januari hadi Septemba. Uchumi wa Tanzania umekuwa kwa asilimia 6.9 kuanzia Januari hadi Septemba. Kwa maana nyingine, ukichukua robo ya kwanza ya mwaka 2015 pato la taifa lilikuwa kwa asilimia 6.5, robo ya pili kwa asilimia 7.9 na robo ya tatu kwa asilimia 6.3. Jumla ukiweka, tunasema kwa mahesabu ya kawaida tu, ukichukua wastani wa kawaida kwa kota hizi tatu utapata wastani wa asilimia 6.9. Kwa hiyo tumebakiza robo ya mwisho ya Oktoba Disemba ambayo itatukamilishia mwaka mzima, uchumi wa Tanzania utakuwa kwa kiasi gani? Nafikiri mmenielewa. Sasa kwa maoteo, kwa projections ambazo Ofisi ya Taifa ya Takwimu ikishirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango, inakadiriwa kwamba kuanzia Januari hadi Disemba mwaka 2015 pato la taifa litakuwa trilioni 89.1. Trilioni 89.1. Sasa hivi Januari mpaka Septemba tumeshafikia trilioni 71, trilioni 71.7. Kwa hiyo tukiweka uzalishaji wa shughuli za kiuchumi kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba, inawezekana tukafikia trilioni 89.1 kwa kipindi cha miezi mitatu iliyobaki. Hiyo ndiyo ujumbe nilikuwa nataka muusikie kwa makini. Na kama tunavyofahamu, mwaka 2014 pato halisi lilikuwa trilioni 79.4 kwa mwaka mzima wa mwaka 2014. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, pato Mungu akijalia kwa hii miezi mitatu iliyobaki, ina maana kwamba Pato la taifa litakuwa kwa asilimia litakuwa trilioni 89.1 kwa mwaka 2015 ikilinganishwa na trilioni 79.4 ya mwaka 2014. Huo ndio ujumbe nataka mtoke nao hapa. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema hilo, hizo takwimu za pato la taifa kwa kipindi cha Julai Septemba 2015 na kusema ujumla wake, nitoe nafasi hii kwa maana ya kwamba nielezee umma kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu inapenda kujulisha umma kwamba orodha ya viwanda vyote nchini, orodha ya viwanda vyote nchini kimkoa, kiwilaya, kata, kijiji, mtaa na anwani zake. Kwa kizungu wanasema the profile of all establishments. Ndio maana nina mtu wa CTI hapa. Takwimu hizi zinapatikana katika tovuti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, ni kubwa, ni database. Kwa mujibu wa takwimu hizi za viwanda vyote nchini kama ilivyokuwa Disemba mwaka 2015, kwa sasa hivi takwimu zilizopo tuna jumla ya viwanda 50,776 ndio jumla ya viwanda vyote nchini kwa takwimu tulizokusanya kwa kushirikisha wadau wote nchini. Tuna jumla ya viwanda 50,776. Sasa vile viwanda vidogo ambavyo Watanzania tulio wengi tumejikita kule, viko viwanda 48,887. Na hii ni kwa mujibu wa sensa ya viwanda iliyofanyika nchini mwaka jana. Hivyo ninaomba taarifa hizi basi ziwafikie wote watunga sera na serikali yetu ya awamu ya tano, kama kauli mbiu yake inavyosema kwamba hapa ni kazi na kuendelea kuboresha maisha ya wananchi. Takwimu hizi zipo. Takwimu ndio masikio na macho ya serikali na ya kila mtu, basi zitumike vizuri ili kuweza kuboresha ajira za wananchi, za vijana wetu na kadhalika. Pia naomba nitumie nafasi hii kusema kwamba sheria ya takwimu namba 9 ya mwaka 2015 imeanza kutumika rasmi tangu Novemba mwaka 2015. Sheria imeanza kutumika. Kinachoendelea sasa hivi ni kutengeneza kanuni, regulations. Ndio kazi inayoendelea. Na tumepanga kukutana na wadau mbalimbali, mkiwepo nyinyi waandishi wa habari, ili muweze kueleza vizuri madhumuni ya sheria ya takwimu iliyopitishwa mwaka jana na kuanza kutumika Novemba mwaka jana. Hivyo ninaomba tu wadau wote wa takwimu tushirikiane kwa pamoja, tufuate utaratibu wa utoaji takwimu rasmi hapa nchini kama inavyotakiwa. Takwimu sio za kutoa kiholela holela tu. Takwimu, mimi napenda kurudia siku zote, takwimu rasmi ni muhimu sana. Takwimu zikitoka vibaya zina madhara makubwa sana katika nchi na kwa mtu binafsi. Ndugu waandishi wa habari, niendelee kusema kwamba mwisho naomba, na ninaomba kweli, wadau wote wa takwimu nchini watoe ushirikiano wa kutosha kwa watu wote wanaokusanya takwimu. Tasnia ya takwimu ni kama tasnia nyingine yoyote ile. Mkuu wa kaya usipotoa takwimu sahihi unaiua nchi. Mzalishaji unayezalisha kiwandani usipotoa takwimu sahihi unaua nchi pia, kwa sababu mipango itakayotengenezwa na serikali itakuwa mibovu. Kosa ni la nani? Kosa ni la mtoa takwimu ambazo sio sahihi. Kwa hiyo ninaomba ushirikiano huu uendelee kama ulivyo na uongezeke mara mbili.
Ili tuweze kujua ni wapi panahitaji kuboreshwa zaidi, ni sekta ipi inayohitaji kuboreshwa zaidi, kwa sababu tumeona hapa sekta ambazo zinaendelea kukua kwa kasi kubwa, kwa kasi ndogo. Na nilivyokwisha kusema kwamba uchumi umeendelea kukua kwa asilimia hizo 6.3 katika kipindi cha Julai Septemba, kwa asilimia 6.3 ina maana gani kwa mwananchi wa kawaida? Nimesema kwamba serikali sasa inatoa fursa kwa mwananchi wa kawaida. Sasa takwimu hizi tusipozitoa kwa umakini tukasema hili ni la serikali, la hasha. Hili ni la Ofisi ya Taifa ya Takwimu, la hasha. Hili ni jukumu la kila mtu. Ukusanyaji wa takwimu, usambazaji wa takwimu, matumizi ya takwimu ni shirikishi kwa kila mtu. Ndio maana hata hapa tumekaa tunasambaza takwimu hizi leo, tuna mhadhiri wa chuo kikuu, tuna mtu anayeshirikia ndani yake ya viwanda, tuna Central Bank, tuna nyinyi wadau wakubwa kabisa, kwamba zoezi hili ni shirikishi, ni la kila mtu. Kwa hiyo nachokiomba ni kwamba ninaomba ushirikiano wa hali na mali katika utekelezaji mzima wa sheria ya takwimu ya mwaka 2015 na ukusanyaji wa takwimu hizi. Mimi naomba niishie hapo.
Pato la taifa la Tanzania kwa kipindi hicho cha tatu limekuwa kwa asilimia 6.5.3 kama ilivyosemwa, na kwa kweli ukilinganisha na nchi zingine za Afrika Mashariki kwa kipindi hicho sisi ndio tulikuwa tunafanya vizuri zaidi. Lakini hata hivyo ningependa kusisitiza kwamba ukitizama kwa mwaka bado itakwenda kwenye asilimia 6.9. Ni vizuri na ni ziko juu asilimia hizo ukilinganisha na matarajio na mipango ya kitaifa, lakini bado sio kiwango kile ambacho tulichokipenda kiwepo ili kukuza uchumi na kuondoa umaskini kwa kama vile Mkukuta unavyotarajia. Tulichokuwa tunakitarajia uchumi wetu ukue kati ya asilimia 8 mpaka 10 ili uchumi ule utapokuwa na umaskini uweze kupunguka au kuondolewa kwa iwapo itapofika mwaka 2025. Jambo la pili ambalo ningependa kulizungumzia kwamba kwa kipindi hicho pamoja na mafanikio hayo lazima tuseme kwamba tumejitahidi au uchumi umejitahidi sana, na pongezi kubwa ipo kwenye sekta binafsi na pia na sekta ya serikali, sekta ya jumuiya ya serikali, kwa sababu kwamba kwa kweli tusingetegemea, sisi wengine tulikuwa tuna wasiwasi kwa sababu kama mtavyokumbuka kota hiyo ndio ilikuwa ile kota ya matayarisho ya uchaguzi wa kisiasa, na katika kota ile kuna vitu fulani vilivyojitokeza ambavyo kwa kweli vilikuwa vinaweza kutuletea kasoro katika matarajio yetu. Jambo la kwanza ni kwamba budget na matumizi ya serikali kwa kidogo yalichelewa kutoka kwa wakati ule ule, na kwamba mnafahamu kuna uhusiano mkubwa wa matumizi ya serikali na uhusiano na sekta ya binafsi. Karibuni asilimia 70 ya fedha za serikali zinakwenda kama ununuzi wa bidhaa na huduma kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo sekta binafsi inategemea sana ukuaji wa sekta ya serikali. Jambo lingine ambalo tunalitambua kwa kipindi kile na ndilo lililosababisha pia imports zishuke chini. Kikawaida katika kila miaka mitano wakati wa uchaguzi, wawekezaji wengi ambao bahati mbaya na nyinyi mnafahamu uchumi wetu jinsi ulivyojigawa, bado mali nyingi na miradi mingi na makampuni mengi yanakuwa yako chini ya miliki na uendeshaji ya makampuni ambayo wenzetu ni wageni kutoka nje. Kipindi hicho wana tabia ya kuzorotesha ama kuto kuoda ama kuagiza ama kutumia fedha zao zilizokuwa ndani, na badala yake huwa wanajaribu kununua fedha za ndani na kununua fedha zao za kigeni na kuchukua fedha hizo kuzipeleka nje. Kwa hiyo kulikuwa kuna matatizo ambayo lazima mtambue. Lakini la tatu ambalo la muhimu, mtaposoma hizi takwimu mtaona ni kipindi ambacho sekta ya electricity ya umeme ndiyo iliperform vibaya sana ilipoanza kuperform. Kwa hiyo hizi ziliathiri sana sekta za uzalishaji, haswa sekta ya viwanda na madini huduma zingine. Lakini tukitizama kwa upande mwingine, pamoja na kasoro hizo, sekta ambazo ni nzuri ambazo kama mkurugenzi mkuu alivyokuwa ametuashiria, na kitu cha muhimu ni ile construction, ambapo na pamoja na information technology pamoja na defense. Hizi ni nzuri, zimekuwa katika asilimia ambazo ndiyo tunatarajia. Zenyewe zimekwenda, pato lake la uchumi umekwenda zaidi ya 9%. Kwa hiyo angalau zimo ndani ya matarajio na mategemeo ya kwetu katika kuweza kukuza. Sekta ambayo haikufanya vizuri kwa kipindi hicho, na ni kutokana na hali ya hewa na mipango yetu ya kimaendeleo katika sekta ya kilimo, mifugo, hii haikukua vizuri. Na hii labda tuseme, tunasema kwamba ilitarajiwa kuwa hivyo kutokana na kwamba hali za hewa zilibadilika na kilimo tulichokuwa tunachokwenda nacho mpaka sasa hivi ambacho kinategemea mvua na sio maji, lazima mjue kwamba kinaweza kuathirika kila wakati. Sasa labda jambo la muhimu, pamoja na kwamba sekta ya kilimo ukuaji wake umekuwa hafifu, bado sekta ya kilimo pato lake mchango wake kwenye pato la taifa karibuni ni 35%. Sasa hii mimi kiutaalamu ninasema kwamba hainiridhishi, haituridhishi kwa sababu tulitegemea kwamba sasa hivi kadiri uchumi unavyoongezeka na kubadilika, tunategemea kwamba twende kwenye uchumi ambao unategemea kilimo, uende kwenye uchumi ambao unategemea maendeleo ya viwanda na shughuli zingine ambazo za kuzalisha mali ambazo zitazohusika na sekta binafsi kwa maendeleo ya taifa hili. Sasa kilimo bado ni kichanga, kilimo bado ndicho ambacho kinachokuwa na uchumi wetu. Kwa hiyo picha nyingine ambayo tunaipata, tunaitayarisha serikali ya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kwa sababu wananchi wengi ambao ni Watanzania wako katika hicho kilimo, hicho kinabidi kisaidiwe, lakini msaada mkubwa wa sekta ya kilimo hauko kwenye sekta ya kilimo chenyewe, uko kwenye sekta ya maendeleo ya viwanda ambayo yatasindika ama kutumia rasilimali hizo kwa maendeleo ya uchumi wetu ambao na wenyewe ni muhimu katika uchumi wa bara la Afrika na dunia pamoja. Labda la mwisho ambalo nitalokuwa nimelizungumzia ni kwamba sasa hivi tunazungumzia ni Januari, na sasa hivi tunazungumzia takwimu hizi ambazo zilikuwa katika kota ile ya tatu ya mwaka jana. Mimi matarajio yangu kwamba takwimu za zilizopita miezi mitatu iliyopita mpaka Disemba zitaonyesha kabisa kama alivyosema mkurugenzi kwamba pato la uchumi limekuwa katika asilimia kati ya asilimia 6.5 mpaka asilimia 7, ambapo naamini kabisa ndio kitu kilichokuwa kimetarajiwa. Sasa kwa sasa hivi kwa kota hizi tunazotekelezea utekelezaji, kota hii ya Januari mpaka Machi, ni matarajio kwamba wananchi wa Tanzania na serikali yetu tuelewe kwamba tayari tumeshamaliza uchaguzi na tayari tuna sababu za kufikiria kwamba mwenendo wa serikali ya tano ambao umekuja vizuri kwa kutumia manifesto ya kwao ya election, na sasa hivi serikali nafikiri wako katika njia nzuri ya kutengeneza mpango mzuri wa kiuchumi ambao huo utaweza kutekeleza yale yaliyokuwepo katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Na mkitambua kwa sababu ya demokrasia ni kwamba hata ilani za vyama vingine yale yaliyokuwa mazuri yanategemewa kuwa katika mpango huo wa kimaendeleo wa kiuchumi. Na naamini na nyinyi wanahabari, kwa matamshi haya tunayosema sisi kama wataalam pamoja na serikali, mtajaribu kuwaelimisha Watanzania kwamba sasa kweli ni wakati ambao Mheshimiwa Rais amesema hapa ni kazi, sio maneno. Asanteni sana.
Ni kweli kwamba kwa kipindi hicho na huenda ikawa hata ukimaliza kama mwaka huu utendaji wa sekta ya viwanda utakuwa sio kama ulivyokuwa mwaka jana. Sababu zimeelezwa, lakini kuu ambazo sisi kwenye sekta ya viwanda tunaziona zitasababisha sekta ya viwanda isikue kwa kasi ambayo inatakiwa. Na kusema kweli, hata ukimsikiliza Mheshimiwa Rais, sekta ya viwanda ni sekta ambayo imepewa kipaumbele katika awamu hii ya tano na ina malengo mahususi. Kwa mfano, inatarajiwa ifikapo mwaka 2020 basi sekta hii iweze kuchangia 15% katika pato la taifa. Lakini kuzingatia hii kasi yake ya ukuaji Wakati mwingine huwa tunapata wasiwasi kama tutaweza kufikia hilo lengo la kufikia contribution kwenye pato la taifa 15%. Sababu zipo nyingi, lakini nitaeleza zile ambazo katika kota hii inayohusika zimechangia sana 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 kuto kufanya vizuri kwa sekta ya viwanda. Sababu ya msingi imeelezwa na Dr. Semboja kwamba ilikuwa ni umeme, kwa sababu umeme ndiye mama, ndiyo moyo wa sekta ya viwanda. Kama umeme haupatikani vizuri, basi ujue sekta ya viwanda haitafanya vizuri. Na ni wote ni mashuhuda kwamba katika kota hii upatikanaji wa viwanda wa umeme haukuwa mzuri, kwa maana ya upatikanaji, ubora wake, lakini pia hata bei yake imeendelea kuwa kubwa ya US dola senti 16 kwa kilowatt hour, ambayo kwa kusema kweli ni kubwa ukilinganisha na wenzetu ambao tunafanya nao biashara, hasa wa nchi za Afrika Mashariki ya mbali pamoja na eneo la SADC. Hiyo ni sababu kubwa ambayo ilisababisha viwanda zisifanye vizuri katika kipindi hicho. Lakini pia sababu kubwa, na hii pia imejionyesha kwenye takwimu, ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba imports zimepungua katika kipindi hicho. Na kwa bahati mbaya au tuseme mbaya, viwanda vyetu vingi vinategemea malighafi kutoka nje. Na katika kipindi hicho wote tumeona kuyumba kukubwa kwa thamani ya shilingi ya Tanzania. Kwa hiyo wazalishaji wengi walishindwa kununua malighafi kulingana na mipango kazi yao, kwa sababu malighafi zile zilipanda kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo walishindwa kununua malighafi kukidhi malengo yao ya uzalishaji. Kwa hiyo kuyumba kwa shilingi ya Tanzania katika kipindi hicho ilikuwa miongoni mwa sababu ambayo imefanya importation ipungue, lakini kuto kufanya vizuri kwa sekta ya viwanda. Nyingine ambayo kwa kweli labda ndio la mwisho kwa mimi nataka kuchangia, limesababisha na litaendelea kusababisha kama hatua zisipochukuliwa, ni uingizwaji nchini wa bidhaa nyingi za magendo kwa kupitia wanaita porous border, mipaka yetu ambayo ni mirefu. Kwa hiyo kuna bidhaa nyingi sana zinaingizwa hapa nchini ambazo tunazitengeneza, lakini zinaingizwa kwa magendo, hazilipiwi kodi au ushuru wowote. Matokeo yake zinakuwa zinauzwa kwa bei ya chini kabisa, na bei hizi zinafanya tushindwe kushindana navyo. Kwa mfano halisi ni katika sekta ndogo ya uzalishaji nguo. Sekta ndogo ya uzalishaji nguo ilikuwa miongoni mwa sekta muhimu sana Tanzania, lakini leo hii ni viwanda 6 tu ambavyo vimebaki vinazalisha nguo. Viwanda vingine kama 20 hivi vimefunga uzalishaji, na sababu kubwa ni kushindana na bidhaa za nguo ambazo zinaingizwa kwa magendo. Lakini pia mnajua kwamba kuna bidhaa zinaingizwa zenye ubora hafifu. Hizi pia zinasababisha kushindwana na bidhaa zetu ambazo ni za viwango vya juu, na hivyo tunauza kwa bei kubwa. Lakini pia mnafahamu tatizo kubwa la uingizwaji wa bidhaa bandia ambayo kwa asili yake zote hizi zinauzwa kwa bei ya chini, na hivyo kufanya viwanda vyetu vishinde kushindana navyo. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo ziliathiri sekta ya viwanda katika robo ya tatu, na ambayo tunahakikisha kwamba tunafikiria kwamba inaweza zikaathiri zaidi sekta ya viwanda kama hatua madhubuti itachukuliwa. Tunashukuru awamu ya tano imeanza kuchukua jitihada madhubuti ya kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazoingia nchini zinalipiwa ushuru. Lakini niseme ni zile bidhaa ambazo zinapitia kwenye bandari ya Dar es Salaam, kuanzia Tanga kule karibu na Horohoro mpaka kufikia Lindi, kuna bandari bubu nyingi, na bandari hizi ndio zinazotumika kuingiza bidhaa hizo. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba serikali itaziangalia na hizo bidhaa bubu kuhakikisha kwamba bidhaa zisizolipiwa ushuru haziingii katika nchi yetu. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nitaka kushare nani katika hafla hii. Asante.